Sawa? Inateremka wapi? Hapa kuteremka kwenye vichujo, inaingia hiyo, inaingia kwenye ile nyingine ya chini, inachuja vizuri. Nikiona nimemaliza hiyo ya maji maji, naweka sasa ile ya masega na mimi.
Ni mtaalamu wa ufugaji wa nyuki akitoa mafunzo kwa vikundi vya kina mama kata ya Selela juu ya ufugaji wa nyuki, uvunaji wa asali na vitu vyote vinavyohusiana na nyuki. Ukiona milima hii ni ishara tosha kwamba tayari upo katika ardhi ya Selela, na sasa nashuhudia miradi inayotekelezwa na wanawake chini ya shirika lisilo la kiserikali MPDO Lareto. Hapa nakutana na wanawake wa jamii ya kifugaji yani Wamasai wa kata ya Selela na Lepurko wilayani Monduli hapa mkoani Arusha, ambapo wameanza kuondokana na dhana potofu na mfumo dume ya mwanamke kutokuwa na thamani na mtu wa kutotoa maamuzi kwenye familia. Hayo yamesemwa na wanawake walioshiriki katika mafunzo ya ufugaji wa nyuki na ujasiriamali katika kata ya Selela, mafunzo yaliyoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali MPDO Lareto kwa lengo la kuwainua wanawake kiuchumi. Awali akizungumza mkurugenzi wa shirika hilo la MPDO Lareto Bwana Lebaraka Laiza amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwasaidia kina mama wa pembezoni kuinuka kiuchumi kupitia ufugaji wa nyuki na utunzaji wa mazingira. Naye Amani Siokino ambaye ni afisa wa MPDO Lareto amesema mradi huo umelenga Selela na Lepurko kutokana na kuwepo kwa misitu mikubwa inayofaa kwa ufugaji wa nyuki. Mafunzo haya yanafanyika katika ofisi ya kijiji cha Selela, kata ya Selela, wilayani Monduli mkoani Arusha, ambapo leo ni siku ya kwanza na hapo kesho ni siku ya pili na mafunzo yatatamatika, ambapo leo washiriki ni takriban 50. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Tunaitwa Naropil Kaipaile Namila, ni mwenyekiti ya kikundi ya Inyuata Maa. Kikundi yetu tumeanza 2015. Tumeanza na kikundi ya Isa kuchanga hela, tunakopeshana mpaka nikanunua ng'ombe tunanenepesha. Wakati kiangazi akija tunanunua pumba tunampa. Tunafanya hivyo hivyo mpaka tunaendelea. Sasa hivi akina mama tumeendelea. Wengine amejenga nyumba ya bati, wengine ana ng'ombe ya kukamua, wengine ana mbuzi, mpaka tunafuga kuku. Mpaka nikapata miradi ya nyuki. Tunavuna nyuki, tunatoa asali, tunauza lita 20 kwa dume. Siku nikiuza kama hela tunakopeshana. Tunafanya hivyo hivyo mpaka kikundi yaendelee, tumeendelea sana mpaka tunapeleka hela kwenye account. Hatuna nani, tunakaa tu hatuna hela mpaka tumepata hii kikundi Amani tumekuja kutuletea hizi miradi tu, akina mama tumeamka.
Kwa majina yangu naitwa Nakaji Melakiti kutoka kikundi cha Nanyori. Ni mmojawapo wa aliyenufaika kwa ajili ya mizinga. Lakini kabla hatujaletewa mizinga, sisi ni wakina mama wa Kimaasai tuliokuwa tunashughulika na ufugaji. Sasa ufugaji saa zingine imekuwa inayumba kwa sababu mifugo inakosa malisho na pengine wanakosa maji, na kwa miaka hii mifugo imekuwa inakufa mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta uchumi umeshuka kwa sababu mifugo haipo tena kama mwanzoni. Lakini baada ya shirika hili kutuletea huu msaada wa mizinga, kina mama tumejikwamua kimaendeleo kwa sababu tumeweza hata kuanzisha vikundi ambavyo tunagonga hisa. Kwa hiyo mwanachama anaweza akakopa hela, akampeleka mtoto shule au akatumia kwa matumizi mengine ya nyumbani. Kwa hiyo hii mizinga imetutoa, yani imetupigisha hatua fulani.
Kwa majina yangu naitwa Nairiamu Lorinyu, ni katibu kikundi cha Inyuata Maa, kata ya Selela, kijiji cha Selela. Mimi kama mmoja wa jamii wa kifugaji ambaye nimepitiwa na shirika la MPDO kufundishwa ujasiriamali kupitia mizinga. Kiujumla kwa sisi Wamasai tunapitia changamoto nyingi katika mazingira tuliyokuwepo. Kwa sababu sisi Wamasai sana sana mama ndo anashughulika na kila jambo. Wababa na sisi hatuna mamlaka katika jamii. Wenye mamlaka ni wababa, wababa tu, sisi wamama hatuna.
Lakini tangu tulipoletewa mradi huu wa kufundishwa vikundi na mradi wa MPDO, tukafundishwa ujasiriamali kupitia mizinga. Kwa sasa tumetoka kwenye hatua tuliyokuwepo tumeenda hatua nyingine. Kwa sababu sisi wamama sasa hivi tuna vikundi, tunacheza vikoba, tunakopeshana hisa, mtu anachukua hela, mfano tunakopeshana kwa riba nafuu. Mama anachukua, anaenda kufanya ujasiriamali kama kuuza mahindi, mboga mboga au kulima. Kwa hiyo sasa hivi tuko hatua nyingine zaidi kwa kupitia shirika la MPDO. Kwa hiyo sasa hivi sisi wamama hatutegemei tena wababa, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunategemea wababa, tukitaka kitu tunamuomba mzee. Lakini kwa sasa hivi tunajitegemea wenyewe. Mtu unachukua hela yako kwenye kikundi, unafanyia biashara yako, unasomeshea watoto wako. Mzee akitaka kitu, mpaka hata wababa wengine saa ingine wanatuomba, akihitaji kitu anakuendea polepole kama mama, anakuambia nikopeshe. Hamna tena ile kunyang'anywa kwa kasi au kugombezwa au unaambiwa lete kwa nguvu, hapana. Sasa hivi wameshuka kwa sababu tumeshafundishwa na sisi tuna hela zetu, hatutegemei tena wanaume. Kwa hiyo sasa na kwa sasa hivi semina tumefundishwa namna ya, tumeletewa mizinga, tunarina asali, tunauza, lakini kwa sasa hatuna masoko. Tunauza kwa kutumia tuseme lita 20 tunabadilisha kwa dume. Kwa sasa hivi tunanenepesha mifugo, tuna madume 15, tunafuga, tunauza. Ikifika, yani tunanenepesha wakati wa masika, ikiwa kiangazi tunauza kutokana na usumbufu wakati wa kulisha. Na wakati wa kuhudumia hizo ng'ombe ni sisi wana kikundi tunakaa, tunapiga mahesabu ya kugharimu kama kuchoma sindano, yani ng'ombe akiugua, tunanunua dawa kama kikundi tunagharamikia, tunatibu ile ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi sisi wamama kwa kupitia mizinga, asali, tumefundishwa ujasiriamali, tumetoka kwenye hatua tuliyokuwepo tumeenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kabisa shirika la MPDO kwa kutuletea semina hii, kwa sababu vikundi vingi tumeelimika kupitia shirika hili la MPDO.
Kwa majina naitwa Lendo Melembuki, mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kwenye mradi huu la shirika la ufugaji nyuki lililoletwa na shirika la MPDO la Reto, sisi kama viongozi tunashukuru sana, tunapokea na tumeona mwamuko kwenye jamii yetu, wakina mama ambaye wameunda vikundi vya ufugaji nyuki na vikundi vingine mbalimbali. Tumeona imekuwa faida kubwa katika jamii letu la Kimasai. Kwa nini imekuwa faida? Ni kwa sababu kwenye jamii yetu wakina mama walikuwa kazi yao ni kukaa nyumbani, kwenda kwenye maji, kupikia watoto, hawajitumi, hawana biashara ndogo ndogo. Lakini kwa sasa hivi kwenye jamii ya Kimasai utakuta pia wakina mama wengine wamekuwa wanaenda kwenye minada, wanajitafutia chumvi hata kama baba ananunua vitu vingine kama watoto kuletea nguo, kununua mifugo. Lakini sasa hivi wakina mama nao wamekuwa wanatafuta fedha kwa ajili ya vitu mbalimbali ya nyumbani ama faida ya baadaye. Pia kama mimi nashukuru pia shirika hili la Reto, na nitaendelea kushauri au niombe kuwa vikundi hivi vya ufugaji nyuki au hizi vikundi vyote viwe kwenye jamii sehemu mbalimbali, kwa sababu nilitanguliza kusema pia kwenye kijiji changu cha Lepurko hatuna vikundi kama hizi ambayo wameletewa mizinga vya ufugaji nyuki. Wameleta changamoto kwenye jamii zetu zipo kwa sababu wakina mama hawakuwa na yani msemo yoyote ya pale nyumbani. Kama kuuza, ukitaka kuuza ng'ombe, yani kitambo kwa unatoa taarifa yoyote kwa mama, unaamka asubuhi, unachukua ng'ombe unapeleka sokoni. Ama pengine hata ng'ombe zimetoka nyumbani, unaenda kama unaenda sokoni, unaingia pale malishoni, unachukua ng'ombe zako zinaenda sokoni. Lakini baadaye jioni ndio utakuta mama anaendelea kutafuta, anaulizia kwa watu mbalimbali, mbona sioni mbuzi fulani? Utakuta mtoto anamwambia baba amepeleka ng'ombe sokoni. Lakini sasa hivi wengine wanajitahidi, Wanakuambia kama unachukua, hebu nishirikishe, niambie basi unapeleka, kwa sababu utakuta naenda kutafuta, ama pengine hata umeuza sokoni na kusafiri, mama atatafuta mpaka wiki iishe wakati wewe umesafiri, mpaka urudi kama watoto hawajamwambia mama. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa na ushirikiano kidogo, na nitaendelea kuomba kwenye jamii yetu tuwe na ushirikiano kidogo, kwa sababu tukitoa mawazo kwa kila mtu, mama anaweza akanishauri na mimi naweza nikamshauri mama. Kwa hiyo tukishauriana tunajenga nyumba moja.
Mimi naitwa Lebaraka Laizer, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Maasai Pastoral Development Organization, kwa kifupi inaitwa MPDO Lareto. Sisi ni mradi ambao tunautekeleza sasa hivi ni mradi ambao tumefadhiliwa na shirika la UNDP kwa ajili ya kuhifadhi mabadiliko ya tabia, kuhifadhi misitu na vile vile vyanzo vya maji na kuwajengea uwezo kamati za mazingira na vile vile kuwasaidia wakina mama kunyanyuka kiuchumi. Maana yake ni kwamba tunawawezesha ili kuweza kupata mizinga ya nyuki ambayo watakuwa wanaendelea nayo, na vile vile kwenye kamati za mazingira tunawajengea zile kamati za mazingira ziweze kusimamia na ziwe na kanuni ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuhifadhi na kulinda mazingira katika vijiji vyao. Mradi huu uko ndani ya kata mbili ambayo ni Lepurko na Selela. Ndani ya vijiji vitatu, Selela ni vijiji viwili na Lepurko ni kijiji kimoja. Na kikubwa ni kwamba tumeweza kuona kwamba mabadiliko ya tabia nchi imekuja, hasa mifugo imekuwa ikiathirika na vyanzo vya maji. Tukaona tuombe ruzuku ndogo kwa ajili ya kuhifadhi msitu wa Selela pamoja na msitu wa Losimingori na vyanzo vya maji. Na vile vile ili misitu hiyo iweze kulindwa ni vema kuwa na vikundi vya kina mama ambapo watakuwa wanajishughulisha katika ufugaji nyuki katika maeneo hayo na kamati za mazingira.
Kwa majina yangu naitwa Amani Sekino, ni afisa wa MPDO ambaye ni program officer, na tunafanya mradi wetu wa kuwawezesha na kuwajengea uwezo jamii za pembezoni katika kata ya Selela na Lepurko, vijiji vya Mbashi, Selela na Losimingori, kupitia mradi ambao umefadhiliwa na Mfuko wa Mazingira Duniani ambayo uko chini ya uratibu wa Ofisi ya Makamu wa Rais, na tumefadhiliwa kupitia coordination ya UNDP. Tuna vikundi ambao wameonyesha vizuri, na hata walipokuja timu ya wataalam waliona kwamba wana kila sababu ya kusaidiwa. Na kwa sasa tuko na vifaa vya kisasa ambayo tumenunua kwa ajili ya kuchakata asali. Tuko pia na mavazi yale ya kurinia asali, tuko na machujio zile za kuchuja asali, lakini pia na zile vifungashio ambayo zimeshawekwa kabisa na stika ili kuweza kubrand na kuonyesha kwamba hii asali imetoka wapi. Lakini pia niweze kusema kwamba mradi huu imekuwa ni Selela na Lepurko kwa sababu ya misitu ya Losimingori ambayo iko chini ya TFS, lakini pamoja na msitu wetu wa Selela ambayo iko chini ya kijiji, iko chini ya halmashauri ya kijiji. Na hii tumekuwa tukifanya tukishirikiana na maafisa wa TFS, lakini pamoja na maafisa wa misitu katika idara ya maliasili kitengo cha nyuki.